Tuimbe kwake Yesu, kwake Yesu, yeye ni mwamba, tena ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sema tena, kwake Yesu, kwake nasimama, yeye ni mwamba, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba, ndiye mwamba ni salama Bwana, yeye ni mwamba wangu, ni salama. Oh, kwake Yesu, kwake nasimama, maana yeye ni mwamba, mwamba wangu na salama. Oh, ndiye mwamba wangu, yeye mwamba wangu na salama yangu, yeye ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu nasimama, nasimama, yeye ni mwamba wangu na salama yangu. Ndiye mwamba, ndiye mwamba, ni salama, ni salama, salama, ni salama tena. Oh, kwake Yesu. Yeye ni mwamba na salama yangu, yeye ni mwamba na salama. Oh, ndiye mwamba, mwamba wangu ni salama.
Hakika Yesu, wewe ni mwamba imara. Kwako tukija Baba, mafuriko, shida za dunia zikitokea, Mfalme, hatutapata shida. Asante Yehova, asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa nguvu na uweza na mamlaka yako, maana umetuahidi baraka. Wote wanaokuja kwako hawawezi kuaibika. Ndivyo tunavyokuja wakati huu na majira haya. Tunakuhitaji sana Yesu, tunakuhitaji sana Yesu, tushike. Tunakuhitaji sana Yesu, utuinue kwa namna ya kipekee sana. Mfalme wa amani, mfalme wa ajabu, wewe uliye mwema na mwaminifu katikati ya maisha yetu, tunakusihi wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako la uzima, tunapokwenda kutafakari neno lako la uzima, utujaze nguvu, utuinue kwa namna ya kipekee sana, utubariki, ututakase, ukatushike kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu. Neno lako la uzima linapokwenda kusema na sisi Baba, tukuone ukisema nasi kupitia mioyo yetu, tukakuone ukisema nasi Baba kupitia neno lako la uzima, na neno hilo Baba likatujenge na kutuinua, neno hilo Baba likatuimarishe, neno hilo likatushike kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu. Gusa mioyo yetu na fahamu zetu, hakika tutambue kwamba Yesu unatupenda, Yesu unatubariki, Yesu unatuinua, Yesu unatushika kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu. Baba, Tegemea Roho wako Mtakatifu aende pamoja na sisi, atusaidie, atubariki, atutakase, atutie nguvu, na wema wako Mfalme uende pamoja na sisi. Naomba hayo nikiamini kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, neno ambalo tutalitafakari siku hii ya leo linatoka waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari ule wa 7. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Amen. Naomba uketi. Tunaendelea na masomo yetu ya uwakili wetu kwa Bwana. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa nafasi nyingine tena, kwamba tunamtukuza kwa ajili ya ukuu na uweza na mamlaka ambayo yake ambayo ameyaweka katika dunia hii. Lakini Mungu ametupendelea. Mwambie jirani yako, Mungu amekupendelea. Kwa hakika Mungu ametupendelea, maana si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, kwa sababu sisi tumestahilishwa tu. Unajua, unapokwenda kulala hujui kama utaamka, lakini Mungu anakuwezesha kuamka. Na ndivyo ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maisha haya ambayo ametupa, kwa uhai huu ambao ametupa, kwa nguvu, kwa akili na kwa namna mbalimbali ambavyo Mungu anaendelea kutubariki. Wapendwa, tunaposoma maandiko, maandiko yanatuhimiza sana juu ya utoaji wetu kwa Bwana. Utoaji ni jambo ambalo liliasisiwa na Mungu mwenyewe. Naposema jambo ambalo liliasisiwa na Mungu mwenyewe, ni jambo ambalo Mungu alilianzisha wakati ule wa kazi ya uumbaji. Mungu baada ya kumaliza uumbaji anamwambia mwanadamu au anampa mwanadamu vitu vya kuvitumia. Kisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 29, Mungu anasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo baada ya uumbaji tu mwanadamu hakuwa na chochote. Alitegemea mwongozo, alitegemea kibali kutoka kwa Mungu. Na Mungu anapombariki mwanadamu anampa chakula, anampa vitu ambavyo vitamsaidia, vitu ambavyo atavitumia katika maisha yake. Kwa hiyo ametupa hivyo tulivyo navyo. Kimsingi tumepewa hivyo tulivyo navyo, tuvitunze na tuvitumie. Lakini tuvitunze, tuvitumie kwa uangalifu na kwa taratibu nzuri ambazo Mungu kwazo anapendezwa nazo. Kwa hiyo wewe umepewa, lakini mmiliki ni Mungu mwenyewe. Mimi nimepewa vile nilivyo navyo, lakini mmiliki wa hivyo nilivyo navyo ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni wajibu wetu kutambua kuwa vyote tulivyo navyo tumepewa ili tuvitunze, na mmiliki akivihitaji atavichukua. Pamoja na utunzaji huo uliopewa wewe kuvitunza, yeye anataka umtolee sehemu ndogo tu ya vile ambavyo umevipata, ya vile ambavyo umefanikiwa. Pale unapotoa sadaka yako kwa kazi ya Bwana, na hasa leo tuna sadaka maalum kwa ajili ya kuchangia kazi ya Mungu, kazi ya dayosisi yetu ya Dodoma. Mwenye kuifanya kazi hiyo ni mimi na wewe. Mwenye kufanya kazi hiyo ikafanikiwa ni mimi na wewe. Tufanye kwa moyo ili Mungu aibariki kazi hiyo, lakini pia anapoibariki hiyo kazi, anabariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapaswa kutoa kwa moyo wa kupenda. Tunapaswa kutoa kwa moyo wa ukunjufu. Unapotoa unaonyesha itikio kwake Mungu kwa kumshukuru. Unapaswa kutoa kwa hiari na kwa moyo wa kupenda. Lakini pia kiasi unachomtolea Bwana, jiulize, je, kinaonyesha heshima mbele za Bwana? Sababu kama Mungu amekupa hivyo ulivyo navyo vyote, Unapokwenda kumshukuru, mshukuru basi kwa kuonyesha heshima kwamba asante Mungu umenipa hivi, na mimi ninakushukuru, ninakurudishia sehemu ya hivi ambavyo umenipa. Tahadhari, naomba unapotoa kwa kazi ya Bwana usitoe mabaki. Toa kwa kumheshimu Bwana. Nia ya mtoaji humsukuma aone umuhimu wa kiasi ambacho anapaswa kutoa. Kila mmoja ana namna yake ambavyo Mungu amemjalia. Ulivyojaliwa wewe sivyo nilivyojaliwa mimi, na ulivyojaliwa wewe sivyo alivyojaliwa mtu mwingine. Toa, usimwangalie mtu mwingine ametoaje. Kwenye swala la utoaji ni la kwako wewe binafsi na Mungu. Na kwenye swala la baraka, Mungu anakubariki wewe kwa jinsi anavyokubariki wewe sivyo anavyombariki mtu mwingine. Inategemeana na namna ambavyo wewe umemwendea Mungu na namna ambavyo umejiweka mbele za Mungu. Kwa kadri utakavyotoa ndivyo utakavyobarikiwa. Na Paulo anaandika maneno mazuri sana katika waraka wake huu wa pili wa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 6, anasema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu, apandaye haba atavuna haba. Sasa inategemeana na wewe unapanda nini, unapanda kwa ukarimu au unapanda haba. Usitarajie kuvuna kitu ambacho hujakipanda. Kwa wale wakulima wanafahamu, huwezi kupanda alizeti ukavuna mahindi, haiwezekani. Ukipanda mahindi lazima uvune mahindi, lakini hayo mahindi lazima yapaliliwe. Sasa sisi tunahitaji kupata baraka kutoka kwa Mungu na tunahitaji mafanikio. Hatuwezi kufanikiwa kama hatujakwenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu na kumwambia Bwana, vile ulivyotupa tumevipokea, asante, na sisi sasa tunakurudishia hivyo ulivyotupa. Bwana Yesu asifiwe. Utoaji unategemea sana hali ya kiroho ya mtoaji. Kwa kadiri unavyotoa ndivyo Mungu anavyofungua milango ya baraka kwako. Kwa kufanya hivyo, mtoaji hutambua kuwa Mungu ndiye mtoaji mkuu wa baraka maishani mwake, na yeye ndiye mtawala wa vyote alivyo navyo. Kwa hiyo vyote ulivyo navyo sio vyako, ni vya Bwana. Akiamua kuvichukua atavichukua, akiamua kukuongezea anakuongezea. Kwa hiyo unapotoa, toa kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa ukunjufu, ndivyo utakavyovuna baraka zaidi. Lakini sio tunatoa, unajua sisi hatumuhongi Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunatoa vile ambavyo Bwana ametujalia, na kwa sababu Bwana ameweka vitu kwetu, lazima tutoe. Na tunapotoa Mungu anaviongeza, kwa sababu vyote viko chini ya mamlaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu anatutaka sisi leo tuifanye kazi yake. Anataka tulete sadaka kwa kazi yake na tutoe kwa kufurahi. Wakati unapotoa fedha yako, mazao yako, mifugo yako na vitu vingine kwa kazi ya Bwana, hii ni sawa na kumrudishia Bwana. Unamrudishia Bwana vile alivyokupa, vile ulivyo navyo. Yeyote atoaye kwa hiari atavuna baraka, lakini wachoyo na wabinafsi hawawezi kubarikiwa. Kumbuka kuwa wewe ni wakili tu. Bwana amekupa hizo mali uzitunze. Inakuwaje anapotaka mtolee unakuwa mbinafsi na mchoyo? Na hapa naomba ninukuu maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 11 mstari wa 24 na 25. Kuna maneno mazuri sana kwa wale ambao wanahitaji kubarikiwa. Hakika ukisoma mistari hii itakujenga na kukuimarisha. Anasema kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiaye isivyo haki lakini huelekea uhitaji. Nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unatoa, Bwana atapaongeza pale ulipotoa. Na kama utabania utasema hiki ni cha kwangu, Bwana atachukua. Kuna njia nyingi za Bwana kuchukua hivyo ulivyo navyo. Kuna njia nyingi ambavyo Bwana anaweza akaviongeza, na kuna njia nyingi ambazo Bwana anaweza akavichukua hivyo ulivyo navyo. Ukasema leo nilikuwa navyo na kesho hauna. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hivyo ulivyo navyo. Ukimshukuru, hata kesho ukimwendea Ukamkumbusha juu ya kile ambacho umefanya kwake na kumwambia Bwana, mimi nimekutolea, sasa naomba uniendelee kunibariki. Unajua ni sawa, sisi sote tu wazazi, walio wengi ni wazazi, wana watoto kule nyumbani. Kama mtoto ni mtii, anapokuja kuomba kitu kwako baba, wewe baba, mama, mzazi, utamsikiliza, utajishughulisha kumpatia. Lakini kama mtoto ni mkaidi, hasikilizi chochote anachomwambia mzazi wake, bado kuna ugumu. Japokuwa utamsikiliza, lakini bado kuna hatua ambazo utazichukua ili kumfanikishia kile anachokiomba. Kwa hiyo wapendwa watu wa Mungu, hebu tuonyeshe utii wetu kwa Bwana. Hebu tuonyeshe ule moyo wa kupenda katika kumtumikia Bwana. Na isitoshe kwamba anasema yule anayetawanya huongezewa zaidi, na yule anayezuia isivyo haki huyo ananyang'anywa na hivyo. Kwa hiyo anaelekea uhitaji. Na anasema nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, maana yake itanenepeshwa. Utanenepeshwa, utafanikiwa katika kila unachokifanya, iwe ni katika biashara, iwe ni kazini. Kuna watu wanajiuliza, watu wengine wanapandishwa tu vyeo, mtu mwingine unakaa tu hapo hujajua siri. Kwa nini usimshukuru kwa ajili ya hicho ambacho Mungu amekupa? Sasa wewe hushukuru, unataka upate zaidi, utapata wapi? Hivi ni kweli kwa hali ya kawaida, maisha ya kawaida tu. Leo kuna mtu ana shida mahali fulani, unaitwa, unakwenda unasaidia. Kuna mahali unakwenda unasaidia. Kesho ukipatwa na shida wewe, watu watakuja kwa sababu ya ule moyo wako wa kutaka kuwasaidia watu wengine. Ndivyo ambavyo Mungu hukumbuka sadaka zetu. Kumbuke Kornelio. Kornelio alikuwa mtu wa Mungu. Na wakati ule kulikuwa kuna vitu ambavyo Wayahudi waliviona wao ni zaidi kuliko watu wengine. Lakini Kornelio alitoa sadaka, sadaka yake ilifika mbinguni na Mungu akaikubali sadaka yake. Na baadaye anatumwa Petro, anakwenda anamwambia Kornelio, sadaka yako imekubaliwa machoni pa Bwana. Hakuna mtu asiyependa kubarikiwa. Sisi sote tunapenda kubarikiwa. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi. Watu wa Mungu, kwa hakika yeyote anayetoa kwa hiari atavuna baraka, lakini wachoyo na wabinafsi hawatabarikiwa. Tunapomtolea Bwana, tuache ubinafsi na uchoyo, ila tutoe kwa ukarimu pasipo kutarajia kupata kitu chochote kwa wakati ambao sisi tunatarajia. Bwana anajua namna ambavyo atatupatia vile ambavyo tunavihitaji. Wakati wa Bwana ukifika, Bwana atatenda. Na Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, si kwa kulazimishwa. Hali ya hiari na moyo wa ukunjufu ni mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sasa namna gani tunapaswa kumtolea Bwana? Unapomtolea Bwana usitoe ili usifiwe na watu, wala usifiche sehemu inayotakiwa kumtolea Mungu, usije ukafanana na Anania na mkewe Safira. Na hiyo ni hatari. Ni somo ambalo tumekuwa tukilisoma na wengi tumekuwa tukiliona hatulitafakari. Hawa watu walikuwa mitume, watu walikuwa watumishi, walikuwa Wakristo kama wewe, watu ambao walijua taratibu namna ambavyo kama ukiweka ahadi au ukiweka nadhiri kwa Bwana unapaswa kuitimiza. Lakini wao kwa udanganyifu wakataka kuficha sehemu. Mungu aliwaadhibu. Sasa usiingie kwenye adhabu hiyo mpendwa. Sikuogopeshi, lakini ninachotaka ufanye, ufanye kwa moyo wa kufurahia unapotoa. Hakikisha kwamba hakika ninakushukuru Mungu kwamba umenifanikisha katika hili. Sasa na mimi ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukurani. Kwa hiyo mshukuru Mungu, mtolee Mungu kwa moyo wa shukurani. Utoaji wetu, ibada zetu ni lazima ziwe na ukarimu kwa Bwana, na hayo ni matendo ya furaha. Unapotoa bila ukarimu huwezi kubarikiwa. Ndugu yangu, hebu jiulize, je, ni kweli unamtolea Mungu sadaka zako kwa uaminifu? Sasa hilo ni jambo ambalo kila mmoja ajiulize kwenye nafsi yake. Na mimi pia nijiulize, ni kweli ninatoa kwa uaminifu? Je, ninatoa kile ambacho wakati ninapokipata, kwa kadri ninapopata ndivyo ninavyotoa? Kama hufanyi kwa uaminifu, Mungu akusaidie upate nafasi ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unatoa kwa uaminifu, Mungu akujalie zaidi, ufanikiwe zaidi. Lakini pia jiulize, hivi ni kweli kwamba ukitoa utakosa mahitaji yako ya kawaida?
Kuna mtu ambaye ametoa kwa Bwana alafu akasema mimi nimeishiwa kwa sababu ya kutoa kwa Bwana? Hapana. Hajawahi kutokea mtu kama hiyo. Hajawahi kutokea mtu kama huyo, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na mimi naamini huwezi kukosa kabisa. Kumbuka, mkulima anapopanda mbegu shambani huwa hapotezi, bali hutegemea kuvuna zaidi, kwa kuwa yeye atoaye na kukuza mazao yetu, mifugo yetu, pamoja na kubariki kazi zetu, ikiwa ni kazi za ofisini, nyumbani na biashara zetu. Tunapotoa kwa uaminifu, yeye huzidisha zaidi. Mtume Paulo anaandika jambo hili kwa Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 19, anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo ziko baraka na uko uhakika kwamba yeyote anayetoa kwa uaminifu Mungu humjazi. Wajibu wetu sisi ni kumshukuru Mungu kwa vile tulivyo navyo, maana tumevipata kwa huruma yake tu, wala si kwa nguvu zetu, ila ni kwa neema yake tu. Hivyo utoaji wetu uwe wa furaha, kwa kuwa vyote tulivyo navyo tumevipata kwa neema yake tu. Na mambo mawili ya kujifunza katika somo hili. Jambo la kwanza, Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Tunaposoma Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kama wewe ni mume, mkeo, watoto, nyumba, gari lonalo, fedha ulizo nazo, zote ni mali ya Bwana. Kama wewe ni mama, mume wako, watoto, una gari, una fedha, vyote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo ambavyo unavyo. Na Bwana amekupa, ameviweka mikononi mwako kwa kusudi maalum. Uvitunze, lakini pia uwe na moyo wa shukrani. Yeye ndiye mlinzi kwa hivyo vyote ulivyo navyo na kiongozi wetu. Kumbuka ni mambo mangapi ambayo Bwana amefanya kwa ajili yako. Asubuhi nimewaambia kwamba kuna mtumishi ni baba askofu ambaye amewekwa wakfu Jumapili iliyopita, na amekwenda kwenye huduma kule Tanga, amehubiri vizuri. Baada ya kumaliza tu kuhubiri akaishiwa nguvu, anakimbizwa hospitali, ameitwa mbinguni. Sasa mimi na wewe tumempa nini Mungu? Hivi wewe umempa nini Mungu? Kuna rushwa kweli ambayo umempa Mungu? Hapana, ni kwa neema tu. Sasa kwa nini tusiende mbele zake tukamshukuru, tukamwambia Mungu asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya hivi ulivyonipa, asante kwa kuwa unanipenda. Wapendwa, mshukuru Mungu wakati huu wa uhai wako, mwambie Mungu asante na ninakushukuru hata kwa ajili ya hivi ambavyo umenipa. Hivi ulivyo navyo vyote ni vyake, na Bwana akiamua kuvichukua anavichukua. Lakini wakati huu, wakati wa uhai wako, mwambie Mungu asante. Kumbuka hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Mungu amekujalia kuwa na mali, kuwa na kazi nzuri, umepandishwa cheo kazini, una mume mzuri, una mke mzuri. Je, hii ni juhudi yako? Hapana, ni Mungu tu amekubariki. Na wewe unakwendaje mbele za Bwana? Unamshukuruje Mungu? Mpe Mungu tukufu kwa kumtolea shukrani. Mpe Mungu tukufu kwa kuwa amekujalia neema na kibali hicho. Jambo la pili, utoaji wako ni uthibitisho wa utii, kwamba Mungu amekupa na wewe kwa utii anapokuambia umshukuru, unakwenda mbele zake kwa kumpa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inategemea unamwendeaje Mungu. Inategemea unakwendaje mbele za Bwana ili Mungu aone kweli umemtii. Kila mmoja anapaswa kumtii Mungu. Hata mtoto anapaswa kumtii mzazi wake. Hata mtendakazi anapaswa kumtii bwana wake. Je, Mungu si zaidi? Hebu twende mbele zake tukamtii kwa kumshukuru kwa ajili ya mambo mengi ambayo ametutendea. Lakini matokeo ya utoaji wako, kazi ya Mungu itasonga mbele. Tunaposema kazi ya Mungu itasonga mbele, kama tulivyosema leo tuna jambo la kufanya kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambaye ametuwezesha sisi kufika siku ya leo, lakini tuna kazi ya kanisa, tuna kazi ya dayosisi, tuna kazi ya usharika, kazi ambayo ikifanikiwa, inapoendelea kufanyika, unaweka sadaka yako pale, vizazi na vizazi vitaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka yako.
Na uzao wako utabarikiwa kwa sababu umefanya jambo jema ambalo litakuwa ni jambo la baraka kwa kanisa. Umefanya jambo ambalo ni la baraka kwa familia yako. Lakini pia kwa kufanya hivyo utabarikiwa. Mungu atakuzidishia zaidi kwa ajili ya ukarimu wako. Mungu pia atatukuzwa. Wapendwa watu wa Mungu, tukifanya vizuri Mungu atatukuzwa. Hatufanyi ili sisi tutukuzwe, ili Mungu atukuzwe na kazi yake ipate kusonga mbele. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya hivyo ulivyo navyo. Lakini mtolee, jiulize moyoni mwako, naamini umejiandaa. Na kama hujajiandaa sawa sawa, mwahidi Mungu, mwekee nadhiri, na ukiweka nadhiri hakikisha unatimiza ile nadhiri ili Bwana afungue milango ya baraka kwako. Mungu akutie nguvu na kuwezeshe kuona kwamba unapaswa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Naomba usimame. Shukuru Mungu. Lakini pia ujiulize, ni kweli hiki ninachotaka kumtolea Mungu? Ni kweli hiki nilichomtolea Mungu? Je, kinafanana, kinalingana na kile ambacho ninapaswa kutoa mbele zake? Nenda mbele za Bwana kwa shukurani na ujiombee. Kama hujafanya vizuri, omba toba mbele za Bwana. Mungu akusamehe ili uanze kwa upya. Na ufungue milango ya baraka. Unajua milango ya baraka haufunguliwi na mtu, ni wewe mwenyewe kwenda kwa Mungu na kumwambia juu ya namna ambavyo unapaswa kumtolea, namna ambavyo unapaswa kumshukuru kwa ajili ya mema mengi ambayo ametenda. Shukuru Mungu. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ni mwema na mwaminifu sana kwetu siku zote, na unatupenda, unatubariki, unatutakasa, unatuinua, unatushika kwa baraka zako. Mungu, unajua maisha yetu, unajua namna ambavyo tunakutegemea, unajua namna ambavyo wewe umekuwa mwema na mwaminifu sana kwetu. Baba, tunasi neema yako na kibali chako, tunasi ile nguvu yako inayotenda kazi. Baba, nenda kwa kila mmoja, wajalie neema yako na kibali chako, nguvu yako na Roho wako Mtakatifu awaonyeshe namna ambavyo hakika tumekwenda mbele ya madhabahu yako kukushukuru. Na hakika Baba, mioyo yetu Mfalme iko mbele yako kwa unyenyekevu kukushukuru. Baba, ututafakarishe na kutuonyesha lile ambalo tunapaswa kulifanya, ambalo litakuwa na baraka kwetu, ambalo litakuwa na baraka mbele zako. Na kupitia jambo hili ambalo hakika tutakwenda kulifanya hivi punde, Mungu wewe utabarikiwa na sisi pia tutabarikiwa, na kazi yako na huduma yako itasonga mbele. Baba, utujalie moyo wa shukurani, utujalie moyo wa kupenda, utujalie moyo wa ukunjufu tunapokuletea sadaka hizi. Kwa wema wako na kwa baraka zako Mungu, ututie nguvu na kutuongoza. Jina lako Mfalme lipitalo majina yote lihimidiwe na kutukuzwa. Ninaomba hayo nikiamini kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba uketi. Yote namtolea Yesu,